Uko vizuri lakini mambo yanaendaje?
Niko vizuri, namshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema.
Kumbe unaongoza kanisani mwanangu. Mama naonaga unavaga maovaloli badi nini, kajua ndo maisha yako yale yale.
Nyingi sana. Watu siku hizi wanafuatilia sana mtandao kuliko maisha halisi ya mtu. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa ni kama unawaasa watu, ulikuwa una posti unatoa mahusia. Unajua kwenye mziki wa Injili kuna kujajiana, kuna wengine ambao wala hawakujui vizuri lakini wanakuongelea, na mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuongelewa sana ni Goodluck Gozbert. Lakini haukuwahi kutetereka, uliwahi kufocus. Nini kustabilize, yani pamoja na kwamba watu wanakuongelea, wanakuambia, wanasema mambo mengi, kila mtu anaongea la kwake, lakini still huwa unaposti, unaongea, unaendelea na maisha.
Nafikiri ni kulitambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukijua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako, ni rahisi kujua usimame wapi kuliko ukijua ni safari yako. So unajua umetumwa, kuna mtu amekutuma kwamba okay, nenda sokoni kalete hiki. Chochote unachokutana nacho njiani hakihusiki na wewe kwa sababu unajua ulikotumwa na unajua ulichotumwa. Yeah.
Mtu leo anamuona Goodluck Gozbert huyo hapa, lakini hajui Goodluck Gozbert alipitia changamoto zipi alifika hapa. Hivi kabisa kuanza kufanya muziki wa Injili kama wewe ulianza solo artist lini?
Mwaka 2008 hiyo ndo nilianza solo artist, na sikuwa nimeanza kama mwimbaji binafsi kwa sababu aliyenichukua alinichukua kanisani, kwa maana ya kwamba alinikuta kwenye kwaya ndio akanipeleka studio. Sikumuomba anipeleke studio, akanipeleka studio, niuza una nyimbo zako? Nikamwambia yes, nina nyimbo. So akanipeleka studio nikarekodi nyimbo, and kutokea hapo ndio nikaanza kuwa sasa mwimbaji binafsi. Mpaka kipindi kile tunakuja kukutana mwaka 2011 sio 12. Yeah, nilikuwa tayari nimeanza safari kama miaka mitatu nyuma.
Wala watoto walioshuti nao kwenye ule wimbo wako wapi sasa?
Wapo, mmoja ana mtoto, mwingine ameolewa nafikiri juzi. Kwa hiyo ni watu wazima sasa. Ni watu wazima sasa.
Kitabu sana. Nilikutana mara kwanza kabisa na Goodluck Gozbert Mwanza akiwa anafanya performance, nilikwenda kanisani kuhudumu naye akawa amekuja pale kufanya performance. Ndio tukakutana, tukapiga story, tukayajenga, akaniambia bwana mimi nitakuja da, tutapiga kazi nini, nikamwambia da mwana karibu. Lakini tangu nilipomuona moyo wangu ulimkubali kwa sababu niliona amekaza mwanangu. Aliamsha popo kwenye ibada. Yaani roho alikuwepo naye pia alichangia kumleta roho kwa karibu zaidi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Goodluck, safari yako imekuwa na inakwenda, inapanda, ina makorongo korongo, inapanda, inasonga. Na kuna wakati nilisikia tulikoongea kwenye 360, kuna watu pia wengine wanaandikiaga nyimbo. Unawezaje kuandikia wimbo wakati unajua msanii kaja akakufunika?
Kimsingi huwa si mwandiki mtu wimbo, huwa nawapa watu wimbo. Unawapa watu wimbo.
Sijaelewa.
Siandiki wimbo nikakupa. Naandika wimbo unakuwa wa kwangu, wewe nakupa. So ninapokupa kitu ambacho tayari nimekwisha kukimiliki, hauwezi kunizidi kwa sababu tayari nilishakimiliki. Ni cha kwangu. Imefika hatua nakupa kwa sababu naona kinakustahili. Yeah.
Na hapo ilikuwa sija kuiwaza hiyo. Kwamba kumbe inakuwa namna kwamba ukishakuwa umeivaa wewe utakuwa unacheza kwenye level yangu mimi.
Yeah. Yeah, unacheza kwenye level yangu mimi.
Huwezi kupanda zaidi ya hapo.
Yani unaweza kupanda kwa sababu neema za kupanda ni Mungu anatoa. Lakini haitaniumiza kwa sababu hata ukipanda kwa kiwango gani, nashukuru kuwa sehemu ya wewe kupanda.
Ya wewe kupanda. So fresh sana. Umefanya collab ngapi?
Nyingi, sina kumbukumbu nyingi.
Hapa Bongo umefanya collab?
Nyingi. Hapa, yes, na nyimbo na Neema Mudosa, na nyimbo na Martha Mwaipaja hii mpya Wacha Waone, na nyimbo na Boni Mwaitege, na nyimbo na collab kama 6 sijazitoa zote, lakini pia na collab za Kenya.
Wacha waone.
Yes, kwa na collab nyingi.
Ni wewe unawaomba, wao wanakuomba.
Kuna wale nawaomba, kuna wale wananiomba. Yes.
Ili mtu upige naye collab anapokuomba, vitu gani huwa unazingatia? Kwa maana kwamba kuna leo kumwambia mtu mmoja kuna chuo hakijulikani kiko huko Njimbwembwe huko Namibia vijijini yani. Kikija kumtunuku Samsasabu daktari, kile chuo kitapata promo kupitia mimi kwa sababu sasa kwanza mtunuku chuo gani? Ndio tunaweza kukigugu. Kwa hiyo Katengeneza traffic kwa sababu ya waliyemtunuku. Wewe unapokuwa unataka upate mtu akufanya naye collab au mtu mmoja kukuomba, unatumia kigezo gani mpaka kumkubalia mtu kwamba kuna factors za kuzingatia?
Kwanza ni ule muunganiko au muungano wa kiroho, ningesema spiritual bond ambayo huwa inakuwepo baina ya mwimbaji na mwimbaji. Kuna mwimbaji mimi naweza kumwomba collab na hajulikani, ila tu nikisikia huduma yake naona huyu huduma yake na yangu tunaweza kwenda sambamba, kuko na chemistry.
Kuna chemistry hapo.
Hicho ndio huwa kinakuwa kitu kikubwa. Yeah.
Maana jua kama kuna mtu anaweza kaa anaungaunga lakini ana dau fresh, unaenda naye sawa.
Sio kwa sababu ya umaarufu, hapana.
Bwana, niko na Goodluck Gozbert, tumeanza kuzungumza namna hii mdogo mdogo, lakini letu kubwa asubuhi tunataka kuzungumza huduma yake kwa ujumla, hapa alipofika na nini malengo yake ya baadaye. Tunataka kujua anatengenezaga ngoma wapi, nani wanamtengenezeaga, factor gani wanazingatia, lakini yeye pia baadaye anakuwa na mpango kumiliki lebo, ana mpango kumiliki wasanii chini ya lebo yake, ama atakuwa anapiga mwenyewe mwenyewe mwanzo mwisho, au anataka kuanzisha bendi yake ili tuweze kwenda sawa. Punde tutaenda kumsikiliza hapa Kuhani Musa, alafu nikirudi nitaenda kuzidi kupiga story pamoja na mtu wangu wa nguvu kabisa Goodluck Gozbert asubuhi ya leo.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Goodluck, turudi kwenye muziki.
Yeah.
Na mwisho tumeanza kuzungumzia collabo, na kuna wakati tukazungumza kuhusiana na watu nyimbo kuandikia na kuwapa nyimbo zako. At this time nataka tuongelee kuhusu wewe kama wewe. Hivi baada ya Mgambo kuna wimbo umetoa?
Yes. Baada ya Mgambo nimetoa
Nyimbo ngapi?
wimbo mmoja ambao ndio huu Wacha Waone.
Okay.
So far una kama mwezi tu.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sikuwa nimepata kwa sababu ya huduma, safari, nimekuwa kwenye mikutano mingi sana ya Injili, sikupata nafasi ya kufanya interviews na nini na kila kitu. But baada ya kuwa nimetoa wimbo, tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa mapokezi ni makubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa nilitoa, alafu pia nikawa nimeachia album kwa maana ya kwamba nimetoa wimbo wa Acha Waone, alafu ikatoka pia album. Kwa hiyo vilitoka kwa pamoja, lakini sasa album kwa sababu ilikuwa inapatikana online, ni kitu cha kustream, sikuwa naiongelea sana kama ambavyo nimeongelea wimbo wa Wacha Waone.
Kwa nini ulimchagua Martha Mwaipaja? Martha.
Nampenda.
Okay.
Yeah.
Ukaona kuna ile chemistry.
Chemistry kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya waimbaji ambao nimekuwa nikiwafuatilia. Ukimchukua Martha Boni, Dada Upendo Nkone, Christina Shusho, wote waliotangulia, wakina Bahati Bukuku, Rose Muhando, wote nimekuwa nikiwatazama na nimependa kazi zao kwa muda. Sasa kipindi kile tunakutana Mwanza, walikuwa ni wale waimbaji ambao nawatazama pia kwamba okay, natamani siku moja Mungu akinipa hiyo neema pia nitasimama kwenye majukwaa na hawa watumishi wa Mungu wengine. Yeah.
Wacha waone ilitokea wapi? Au ni dongo ulikuwa unataka kumpiga mtu, waliwahi kukusimanga, waliwahi kuona kwamba Goodluck amefuria, ushazuka kuja kuchomokea kwamba wacha waone sasa.
Sama maswali yako bwana.
No, unajua bwana, unajua kuna wakati mwingine bwana sasa, unajua mfano mtu kama Askofu Gwajima utampigia kule, yeye anarudi kwenye madhabahu. Sasa leo pengine kuna watu ambao walikuwa wanasema lakini kwa sababu na mimi siwezi kuwajibu watu Instagram, siwezi kuwajibu watu sijui wapi. Mimi da yake ndogo tu. Natoa wimbo.
Wimbo unaitwa Wacha Waone Vile Wewe ni Ngome. Ni katika kudhihirisha ukubwa wa Mungu, ni katika mimi kumwelezea Mungu ninayemtumikia, ni katika mimi kusema yale ambayo Mungu anaweza kutenda, kwa sababu ametenda kwangu, kwa hiyo anaweza kutenda kwa mwingine yeyote. Halikuwa dongo, ilikuwa ni katika kumtukuza Mungu.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anakukubali kichizi.
Nashukuru sana.
Na kuna siku alisema kabisa bwana, kuna ule wimbo kumbe alikuwa anaosikilizaga.
Yeah.
Uliokutana naye mkapiga one to one hivi au kwa mbali mbali namna gani vipi?
Yeah. One to one.
Anakuambiaje?
Mengi, mengi, so ni mengi, lakini niseme tu alikuwa rafiki.
Lakini anakukubali. Alikuwa rafiki.
Alikuwa rafiki.
Ulikuwa unadhani siku ile wakati unapiga one to one, ulikuwa unadhani kwamba leo ninaweza nikatumbulia ile Simba tena, au ulikuwa unajua ni leo ndo kuna mlango unaanza kufunguka?
Sikuwa nafikiri chochote kwa sababu mi kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu ni neema ya Mungu. Kwa sijawahi kufikiria kitu chochote katika ukubwa wowote, na sichukulii poa, sichukulii kawaida kila kitu ambacho kinatokea. Ila niseme tu kwamba vitu vingi vilikuwa vinatokea kwenye maisha ilikuwa tu ni kama ndoto ambazo pengine sikuwahi kuziota.
Ndio.
Yani nikisema ni ndoto niliwahi kuiota ina maana nilikuwa naitarajia, lakini ndoto ambazo sikuwahi kuziota ina maana kitu kinatokea nasema imewezekanaje? Hata mi pia sielewi, lakini sikuwa na mawazo yoyote wala sikuwa nafikiria okay, baada ya hapa naweza kutamka kauli au akasema hiki au hiki. Hapana, ilikuwa tu ni limeshatokea na kilichotokea kimetokea. Okay, sasa hivi rais ni rafiki yako, sawa. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Albamu ya uliyoitoa umesema iko online.
Yeah.
Mtu akitaka, ina nyimbo ngapi kwanza?
Album ina nyimbo 10, inaitwa Kampeni, na
Kampeni hizi za kama za siasa hizi.
ukisikiliza unaweza kujua. Album iko Boomplay, inaitwa Kampeni.
Okay.
Kwa hiyo ukisikiliza utajua, lakini siongelei kampeni za kisiasa. Nafikiri mtu akipata nafasi ya kusikiliza atajua kwa nini kampeni.
Kusikiliza. Okay, katika zile nyimbo 10 za kuna nyimbo inaitwa Kampeni kwani?
Yes.
Ah, okay. Katika zile nyimbo 10, hebu nitajie zilizopo katika zile 10.
Kuna Kampeni, kuna Afadhali Yesu, kuna Wacha Wakalale, Wacha Wakalale.
Okay.
Alafu kuna wimbo unaitwa Karibu Roho, kuna wimbo unaitwa Mambo Bado, kuna wimbo unaitwa Nitakuamini Tu, kuna wimbo unaitwa Anipenda, kuna wimbo unaitwa nafikiri nitazisahau. Nyimbo 10 ni nyingi, nyingine siwezi kukumbuka list mtiririko.
Ah, okay. Mtu akitaka kuzipata Boomplay, what is the process? Anafanyaje?
Unaingia kwa watu ambao wanatumia smartphone, simu janja kwa maana ya hizi Android, app ya Boomplay mara nyingi watu naikuta. Kwa hiyo utakuta tu imeandikwa, unaingia kwenye app inaitwa Boomplay, unaandika Goodluck Kampeni, unaweza kuipata.
Okay.
Kwa watumiaji wa iPhones, labda na aina nyingine ya simu, unaweza kudownload application inaitwa Boomplay.
Okay.
Ukisha download hiyo app, kusign in ni kawaida tu, haina mambo mengi. Kisha kuwepo tu kwa simu yako, unaenda sehemu ya search, unaandika Goodluck, unaandika Kampeni, utaipata.
Okay.
Yes.
Uuzaji wa CD umebadilika sana. Uuzaji wa nyimbo tuseme umebadilika sana. Kuna kidigitali, lakini kuna ule wa manyo. CD, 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 CD. Zinaenda zote, yani njia zote mwanamuziki anapaswa kuzitumia, au sasa hivi tuangalie kwenye upande mwingine.
Njia zote zinafaa kutumika kwa sababu tukiwa mijini tunajisahau sana. Na kama ukiwa mjini, kwa sababu wewe ni mtumiaji wa simu, simu janja, unaweza kumpigia hata simu bibi yako kijijini, bibi basi hilo tukio mimi nitakutumia kwa WhatsApp wewe, unajua. Na kimsingi wao wamezoea labda zile picha mgando, natakiwa ipige uiprint, umtumie kwenye basi aipate aone, ndio harusi yenu ilivyokuwa, ndio, au utume mkanda wa video na nini.
Ndio.
Kwa hiyo njia zote zinahitajika kwa sababu sio sehemu zote wameshafikia hatua ya kiteknolojia tulionayo. Kwa hiyo kwa kuconsider vitu kama hivyo huwa tunafanya copy na nakala zote zote.
Okay.
Isipokuwa hii album ilitoka exclusive katika mtandao wa Boomplay. Ni kama niseme tu hata Samsasali ana duka, anauza kazi za wanamuziki.
Okay.
Sasa hautapata kwenye duka lolote lile isipokuwa duka la Samsasali.
Isipokuwa pale.
Kwa hiyo baada ya hiyo exclusivity kuisha, ndio tunaweza kuzipata katika maeneo mengine pia.
Maeneo mengine.
Yeah.
Na watu wengi sana wana uoga wa muziki wa Injili kuingia kwenye hizi digital platforms.
Yeah.
Wengine wanaamini kwamba kwanza hazilipi, lakini mbili wanasema hazilipi kwa sababu kwanza huwa hawazijui. Sasa wana mambo yao tu kule, inakaa tu kule, na mwisho wa siku anaona kama haina return kwake, isipokuwa anataka tu aende manually. Anaona bora auze hata CD mbili manually kuliko akienda, anaogopa digital platforms. Lakini tukiangalia miaka 10 ijayo, 15 ijayo, kuna vitu vingi sana tutatoka kwenye manual, tutakuwa tunaenda tuko digital. Unawaambiaje au unawashauri vipi wanamuziki wa Injili pia ambao wanadhani labda wao bado digital platforms kwao sio sehemu za kutumia?
Mimi nafikiri kwa sababu lengo la muziki wa Injili ni kuhubiri Injili, ndio lengo kubwa. Usizuie nafasi ya kuhubiri Injili. Hilo ndio linatakiwa lengo kubwa. Kwa hiyo kama ikiwa kuna watu wanatumia simu, ikiwa kuna watu wanatumia labda mitandao fulani ya kijamii, na unajua hapo una uwezo wa kumpeleka Yesu wako na watu wakasikiliza, kwa nini ufikiri kuhusu faida? Wewe ni mfanyabiashara? Hapana. Kwa Chukua nyimbo zako weka hapo. Hata kama wanaiba, wacha waibe, kwa sababu target kubwa ni huyo Yesu uliyembeba. Watu wamsikie, injili ifike, watu waokolewe.
Kwa Yesu kaibwa, si ndio?
Watamuiba Yesu, hawezi kuiba chochote. Yes.
Kwenye muziki wa Injili watu wengi sana bwana hatuoni kama wanapata faida. Sana sana Goodluck, mimi hapa nakutegemea, baadaye baadaye nitasikia mchungaji Goodluck Gozbert, kwa sababu umeimba na mwisho sasa pa kumalizia, pa kustaafia ni kwenye kufungua kanisa. Muziki wa Injili haulipi.
Na maisha mazuri sana kabisa, yani hiyo nakuhakikishia kwa 100%.
Mm.
Na maisha mazuri, naendesha gari ya ndoto zangu, yani gari ambayo sikuwahi kuiota ndio gari naiendesha.
Mm. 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 Okay.
Naishi kwenye nyumba nzuri sana, namiliki vitu ambavyo sikuwahi hata kuwaza naweza kumiliki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba muziki wa injili watu hawafanikiwi, nafikiri hawana uhakika na Mungu anayemtumikia, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaahidi kubariki kazi za mikono yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda niseme kitu kimoja, mimi sifikiri kustaafu wala kustafia kwenye uchungaji.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu na sisemi ni vibaya waliostafia au kama kuna mtu amestafia kwenye uchungaji, kwa sababu ninachokijua mimi watu wameitwa huko.
Aya, sema ni vibaya. Mm.
Ikiwa mtu alikuwa labda ni mwimbaji baadaye akaitwa karama yake akawa mchungaji, Mungu ambariki katika hilo, kwa sababu ndiko alikoitwa. Na pengine kuwa mwimbaji ilikuwa tu ni amepita, ni njia.
Mm.
Lakini hata ukisikia labda Goodluck amekuwa labda mchungaji au chochote, sio kwa sababu eti sina maisha mazuri hapa nilipo.
Mm.
Hapa nilipo niko vizuri kaka. Niko vizuri yani.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Na wengi wanamuziki wa Injili wanapofia ni kuoa. Ukishaoa tu bwana unaweza kupotea, kwa sababu kuna mambo ya familia, mara kesho mmeandikwa hivi, mara mmeachana, mara nini na nini. Ndoa za wanamuziki wa Injili wanaonekana kichefuchefu. Ndio maana unaogopa kuoa.
Hapana.
Wewe unaoa lini sasa?
Nitaoa kwa wakati, wakati ukifika, kwa sababu unajua kwenye mambo, hata mfano mtu akifungua biashara, hakuna mtu anakuja kabla akuulize, wewe unafungua lini biashara bwana? Na unajua anatakiwa awe na biashara. Wewe unaanza kazi lini bwana? Ni kauli zinakera, eh?
Mm.
Kwa hiyo wakati unapofika wakati sahihi kwa mtu kufanya kitu, nafikiri atakifanya.
Mm. Mm.
Hakuna haja ya kumpressurize, kwa sababu mnajua mwisho wa siku pengine labda mnampressurize sana ili je mmwambie tu ngoja tuone na wewe nitakuwa. So kama mnataka na nyie muone vile ataenda, kwa nini msimwache afanye maamuzi sahihi? Yeah, nafikiri iko hivyo.
Mm. Kwa hiyo wakati ukifika mambo huwa yanaamulika. Kuna kujisahau katika umaarufu na muziki wa Injili, na wenzetu wanatoka dunia, lakini wote tuko duniani hapa. Wenzetu ambao wanafanya muziki mwingine
Mnamsikia Sam?
wenzetu ambao wanafanya muziki ambao sio Injili, unakuta anafanya muziki lakini anafungua kama Shilole, anafungua sehemu ya chakula. Kuna wengine wanafungua maduka ya nguo, wengine wanafanya kitu kingine. Sisi kwenye gospel hata kuuza tenzi watu hawafanyi, hata kuuza rozari watu hawafanyi. Sisi tunafeli wapi? Kwa sababu mimi naamini muziki peke yake bila mambo mengine kuna kesho na kesho kutwa. Hawafanyi kilimo cha nyanya, hawafanyi chochote. Wanamuziki wa Injili mnafeli wapi?
Sasa ukisema mnafeli wapi, utaniweka na mimi. Mimi sijafeli.
Ah, okay.
Sijafeli.
Wanafeli wapi?
Sijui wanakofeli kwa sababu sijafeli.
Kwa nini hamjihusishe na vitu vingine?
Kwa nini hawajihusishi na vitu vingine? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo.
Wanajihusisha na nini? Wanajihusisha na nini?
Vitu vingi. Ndio maana nakwambia mimi niko vizuri kaka. Biblia imesema Mungu, Bwana Mungu, mfalme wa amani, atabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo ziko kazi za mikono yangu ninazozifanya na Mungu ananibariki.
Ndio. Mm.
Yeah.
Mara nyingi inapotokea kwa maana ya kwamba tunafanya
Mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mijini.
mjini.
Kaka, anabarikiwa. Tatizo ni nini?
Tatizo baraka. Tatizo baraka. Management, turudi kwenye management. Kuna watu hawaamini katika management. Anaamini manager ni Mungu, manager ni roho. Na kuna watu ambao wamewahi kufanya kazi kwenye management, baadaye wakajitoa kwenye management, wakiamini kwamba wanaweza kurani vitu vyao wao wenyewe. Goodluck, unaamini katika kipi?
Naamini katika uongozi.
Mm.
Naamini katika uongozi. Musa kuna mahali alifika hatua alikuwa anafanya kazi mwenyewe. Imagine Mungu alimpa wito, Musa vua viatu, akavua viatu, akaweka pembeni na nini, utaratibu wote ukafuatwa. Baadaye watu wamekuwa wengi. Huduma ya Musa imekuwa kubwa. Kumbuka si Mungu alimwambia Musa unatakiwa uwe na management. Kuna mtu pembeni alitoka akamwambia Musa, hebu fanya hivi. 1 2 3, majukumu yanakuzidi.
Ni kweli ya Mungu lakini una
Ndio ni ya Mungu lakini weka. Na unajua hilo swala likapata kibali kwake na kwa Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa unapoongelea management, tunatambua ya kwamba kuna Mungu, lakini Mungu anaheshimu utaratibu. Ni Mungu wa utaratibu na anaelewa habari ya uongozi.
Kabisa.
Ndio maana ukipita katika makanisa yote, ukipita katika taasisi zote ambazo ni za kidini, za kimungu, kuna mfumo wa uongozi ambao huu mfumo unamwezesha mtu kufanya vitu hata pale anaposhindwa. Huwezi kujigawa mara nyingi, huwezi kufanya kila kitu, huwezi kupokea simu za kila mtu, huwezi kuongea na watu wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa na uongozi. Ukichukulia management, wengi wanachukulia management kama sponsorship, mtu ambaye anatakiwa aweke pesa, aanze kukupangia namna ya kuishi, namna ya kufanya vitu vyako.
Okay.
Huyo sasa kiukweli huyo ni Mungu. Mungu anatakiwa akusponsor, aweke pesa, afanye kila kitu. Lakini utaratibu wa uongozi hapana, hata wewe una uwezo wa kuamua. Kama una hofu na management, mchukue hata kaka yako, baba mdogo, mjomba, waambie sasa wewe hebu niongoze, nisimamie wapi, nifanye nini. Mtaona jinsi ilivyo nyepesi.
Uoga wa wanamuziki kwenye management wengi nadhani wanaibiwa. Katika management bwana inadhulumu tu wanamuziki.
Kama nilivyoongea, wengi wanajua management ni habari ya mtu kukulipia pesa na kukutawala kimuziki.
Lakini sio kwamba kusababisha ukue uende.
Na wakati kikawaida habari ya management ni uongozi. So hata wewe unaweza kuajiri manager. Una uwezo wa kuchukua mtu ukamlipa pesa. Sasa unaweza kumlipa mtu pesa akuibie? Wewe ndio bosi wake, anakuibiaje? So management sio habari ya mtu kukusimamia tu, hapana. Wewe pia una uwezo wa kumweka mtu ili akusimamie.
Katika kile unachokifanya.
Yeah, katika kile unachokifanya.
Kukua kwetu kimuziki na kihuduma kuna kujihusisha pia na other brands, yani kuna vitu vingine labda tukuone, labda uko kwenye matangazo ya DSTV, uko kwenye matangazo ya soda, uko kwenye matangazo hayo ambayo hayatakuwa kwazo pengine kwa watu unaowahudumia. Goodluck, unawazaje kuhusu mambo kama haya?
Niko katika kitu kinaitwa dini. Na dini ndio kitu kama kofia inakaa hapo juu. Kwa hiyo kokote unapopita watu wanaiona na ndio inaanza yenyewe, kitu kingine chochote kinafuata. So wewe unaweza kuwa una uwezo wa kuwa picha ya kampuni fulani, lakini pengine ni kampuni ambayo haihusishi dini, inahudumia watu tofauti wa imani tofauti tofauti. Wewe umembeba Kristo. Popote unapowekwa watu wanahofu kwamba hautangazi kingine chochote zaidi ya Kristo. Kwa siwezi kukuweka kwenye soda uje useme kunywa labda Super Dip na Yesu. Unanielewa? Haiji. Kwa hiyo huwezi kuwa brand ambassador kwa baadhi ya vitu, baadhi ya makampuni, kwa sababu wanahofu watawatenga wateja wao. Lakini inapotokea kuna labda taasisi ambayo inajihusisha na dini moja kwa moja, wana uwezo wa kufanya kwa brand ambassador.
Lakini katika haya makampuni kuna makampuni ambayo dini zote tunatumia, yani dini zote tunatumia.
Sasa unapowekwa wewe unasimama upande upi? Goodluck anamwakilisha Yesu.
Mfano Kingamuzi, kampuni ya Kingamuzi.
Unapoongelea Goodluck, yes, watumiaji wa hiyo hawasio wa Kristo peke yake.
Kwa hiyo ukikata hadi na kofia imekutangulia.
Yaani kokote unakosimama wewe watu wanamuona Yesu. Na watu wa dini nyingine wanaweza kulalamika kwamba mimi siamini katika huyo Yesu. Mbona mmetokea hapo mtu ambaye ni anaongea habari za Yesu? Kwa nini?
Kibana watakuwa na complicate tu mwanangu.
Ni wana complicate ndio, lakini waacha wa complicate kwa sababu umeshachagua kumbeba Yesu, tembea na hiyo.
Kama bango mwanangu.
Unalo, yani hata uende wapi ni Yesu. Ndio sababu unaona mtu akikukuta umeweka bia hapa na umesimama hapa, haioni ile bia. Kwanza anaanza kukuona wewe, alafu anawaza wewe si ni mtumishi wa Mungu, hii inafanya nini hapa? Kwa hiyo unatakiwa tu uelewe vitu katika namna hiyo.
Afu inabidi uchukulie poa.
Hautakiwi kuchukulia poa hata kidogo. Lazima ujue ulichokibeba na namna watu wanavyokielewa.
Mara nyingi sana watu wanaamini kwamba usipoweka ngoma jina la Yesu wimbo hautoboi.
Ni imani nzuri. Ni imani nzuri kwamba ukiweka Yesu wimbo utatoboa. Ni imani nzuri. Ukiweka kwamba nikiimba wimbo nisipomtaja Yesu pia Nitatoboa. Ni imani nzuri kwa sababu kufanikiwa kuko ndani ya mtu. Mtu anaamua kwamba okay, mimi naamini nikifanya hivi nitafanikiwa. Hebu mwache afanye, alafu sisi wengine tutakaa kuona safari yake.
Tupime. Inaenda iende.
Tunakuona. Fanya yote, sisi tunakuangalia.
Okay.
Sisi hatubishani na imani yako. We fanya.
Tutapima matokeo.
Tutapima matokeo.
Chomoza, a hub of hope.